Yaliyopita kwenye Kiraka.
Acha nikamtafute.
Baada ya kufungua boksi nakutana na maiti ya mtoto.
Unataka kuniambia Musa amekufa?
Ukithubutu kuongea chochote na kuua.
Mle ndani ya boksi kuna milioni 400.
Duniani tumekuja tembea, yani ni kukaa vikao kuniongelea ulalamishi tu. Yeah, mama binti yako nimeshakuachia, ya nini sasa mje mnitoe kafara nizishi? Limekuwa tatizo shida binti yako, ndo maana shika hata ujauzito, kumbe ndo mambo yako ya uchawi. Mtaani kumzosha kwa tatizo, mama mkwe acha mambo yako, hayo ndo mambo yako ya uchawi. Tena naomba usinifunge, usinichawie, uniachilie kwa riziki zangu. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA na mama ye KIRAKA.
Unafikiri majirani wote hapa sisi watatufikiriaje? Hicho kitu hakiko sawa. Mimi binafsi sijaafiki. Na usije ukasubutu kumwambia mamangu hivyo upumbavu, hata kuelewa. Kama una kitu kingine tuzungumze, kama huna mimi nipo ndani napumzika.
Limekuwa tatizo shida binti yako, ndo maana shika hata ujauzito, kumbe ndo mambo yako ya uchawi.
Wewe bwana, mbona tunavutana vipi?
Yaani mwenzako mimi nishapata mtihani hivyo. Haki ya Mungu na mtihani. Yaani yule bwana mkubwa alinipa boksi jana nipeleke kule sijui Segera. Mpaka tukazungumza boksi bana, wewe mwenyewe hapatikani kule. Nikakuita wewe jana ukanishauri ujinga, ukaniambia tupeleke boksi huko kwa sijui washikaji gani sijui.
Sio ujinga, nyosha kauli.
Nachanganyikiwa eh?
Unachanganyikiwa baba, pungua tempa hiyo.
Sawa sawa. Sasa leo eti amekuja yule baba anasema mimi nataka boksi langu. Nikamwambia afadhali ulipokuja nikupeleke kwa masalia afande, kwa sababu wewe umenigia mimi boksi lina maiti. Akaniambia wewe koma, boksi ya milioni 400. Nikasema jamani nyinyi. Nikasema nimuite Kisofa rafiki yangu alionishauri, basi na yeye ajue ananishauri nini. Mwanangu nimepagawa na nyumbani anapajua.
Sikia. Umechukua namba yake?
Namba yake hapo ndio sijachukua sasa. Wewe mtu anakusema kabisa kwamba wewe milioni 400 kwa humo nakupa masaa 12 na kuua. Wewe utachukua namba hapo?
Milioni 400 wapi bwana, tumeona maiti?
Nasema mimi mwenyewe nimeona maiti, lakini yeye anasema milioni 400 kaka, ule sura ngumu.
Basi wewe umechukua.
Mie.
Wewe si ndio unaenda nao nyumbani, basi wewe umefungua umechukua.
Ah, jamani nyie. Mimi nichukue wapi? Mimi milioni 400 nichukue, mimi nitachukua vipi? Ningekuita wewe mie.
Shunda, nimekuita hapa kwa sababu matatizo yamezidi. Gari limekuwa likiharibika mara kwa mara pasina sababu ya msingi. Nimeshakupa fedha ukatengeneze gari na umetafuta mafundi wa kutengeneza gari ambao sio waaminifu. Ukizingatia wewe mwenyewe ni fundi mzuri tu. Sasa hebu niambie, ni nini kinapelekea gari kuharibika mara kwa mara pasina sababu ya msingi?
Kiukweli hili swala lipo sawa, lakini mimi sijakusudia vibaya baina ya yoyote, na hata hao mafundi niliweza kuamini, lakini wao ndio wamekengeuka dhidi yangu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana katika hili, naomba unisamehe mno.
Unajua inafika hatua bosi wangu mimi ambaye amenikabidhi gari anaona kama mimi sio mwaminifu, anaona kama mimi napiga pesa kupitia wewe, kitu ambacho sio kweli. Sasa mimi nikuombe kitu kimoja, kama umeshindwa gari, tulirudishe gari la watu, kwa sababu mimi nina kazi yangu. Kumbuka mimi ni IT, niko ofisini nafanya kazi zangu za computer science na mambo mengine. Sasa kama wewe umeshindwa kazi, basi gari mimi naweza kulichukua nikalikabidhi kwa bosi, nikaendelea na maisha yangu mengine. Japokuwa fedha hizo za gari mimi pia zinanipatia riziki, zinanirahisishia katika matumizi yangu.
Sikia basi, usipige kelele. Ili janga lako, haya mambo yako, ishi nayo uwe mtoto wa kiume. Ndio maana umekuwa kolomero la kukaba, una kifua, una mgongo.
Ah.
Mimi achana na mimi.
Sikia kwambie.
Acha nifanye mambo yangu, unanichanganya chumvi, unanivuruga.
Sikia, sikia. Kijicho sikia. Kijicho nielewe. Mimi sio la kwangu peke yangu. Yule bwana mkubwa mimi akija kuniambia box langu kikili kikili, kaja kutoka kunikanda, kunipiga vipi hapo, kunipeleka popote pale, namleta kwako.
Umeona?
Nini sasa?
Wewe ndio umenishauri ujinga. Hivyo kwa mfano mimi hapa nini?
Chumvi unachanganyikiwa. Ndio maana nimesema sisi wa hii ngozi hii, si ngozi ya nta. Hii ngozi ya nta.
Ngozi ya nta.
Hii jua lake, mvua yake, sindano yake, yani ipo bakora ngozi hii. Unaona sasa hivi thamani yangu mimi sioni hapa.
Kukalia.
Haionekani thamani yangu kabisa hapa sasa hivi.
Sasa sikia. Sikia nikwambie kitu. Kwa sababu wewe ndio ulinishauri mimi nikalipeleke box kwa hao washikaji. Wazo langu twende kwa washikaji hao ili tukachukue box. Nataka nikachukue boxi, nihakikishe box lake na mkabidhi yule mwenye sura ngumu, tutokane na haya matatizo.
Sawa, niache kidogo. Nipe muda kidogo. Niende nyumbani nisikilize.
Sitaki baba, twende tukapate box, twende tukapate box.
Nisikilize basi rafiki yangu. Jamani huyu.
Na ukizingatia wewe pia ndo fedha ambazo unategemea katika kuendesha maisha yako. Sasa hebu tathmini, aidha turudishe gari ama la.
Sawa, nimekuelewa, lakini rai yangu kwako uweze kunipatia nafasi ya kuweza kumleta fundi mwingine. Na imani fundi ambaye nitakayemleta tena hatakuwa na magumashi aina yoyote, kwa sababu ni mwaminifu na imani katika hii. Kwa hiyo hilo gari linaweza kupona na kurudi katika hali yake ya kawaida, na ikibidi hata mimi pia itanilazimu kushika spana.
Naomba uzingatie, zingatia sana ulioyazungumza. Tafuta fundi ambaye ni mwaminifu, mimi nitatoa fedha arekebishe gari ili maisha mengine yaweze kuendelea, lakini hakikisha ni fundi mwaminifu.
Bwana Moses, mimi nikutoe hofu tu na nakiri kwa kinywa changu kwamba nitafanya kama ilivyo ada. Naamini katika gari ikiwa kama ndo ajira yangu na sehemu ambayo kunipatia mimi ujira. Kwa hiyo nitafanya yote kama jinsi ambavyo inapaswa kufanya.
Naomba uzingatie sana na hakikisha ukimpata huyo fundi unanijulisha kwenye simu.
Bila shaka nitafanya hivyo.
Kila la heri.
Haya.
Kwa makini ndugu yangu.
Sawa sawa.
Chumvi, we Chumvi.
Wewe, mimi nina matatizo bwana, subiri subiri kwani mambo yangu bwana.
Wewe mimi nakuja nyumbani kwako. Lakini mwanaume upoje? Jana nimekuja haupo. Leo tena nakuja unaondoka haya. Una nini lakini we bwana? Yaani sasa sijui nikupendeje? Muda wote nakuhangaikia lakini bwana huna habari. Jamani. Ah.
Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA na mama ye KIRAKA.
Yaani kaka, nina mtihani mzito, tena mzito sio kidogo. Yaani nashindwa hata nikuelezee vipi. Nyumba sasa hivi imekuwa ya moto, ya moto kupita maelezo, kwa sababu humu ndani kwa nilichokiona.
Endelea. Endelea. Yaani nyinyi vijana ndio maana huwa mnapotea mapema. Tulishaweka maagano. Sitaki unyanyue mdomo wako kusema siri za humu ndani kwangu. Si nilikwambia nitakuua. Usipofunga huo mdomo wako nitakuua. Nimekwambia unachokiona humu ndani kibaki kuwa siri yako. Endelea. Endelea kumuelezea uliokuwa unamuelezea.
Na naomba usinifunge, usinichawie, uniachilie kwa riziki zangu. Chama
Shunda. Mke wangu tu alikuwa ananipa maagizo. Basi sikiliza, nitakupigia Shunda.
Uko sawa lakini?
Niko sawa, hamna shida. Nitakupigia ndugu yangu.
chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA na mama ye KIRAKA. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA.
Gari limeshafaa sasa. Umejitahidi utengenezaji mpaka limesimama imara. Lakini nimetumia fedha nyingi sana katika utengenezaji wa hilo gari, ununuaji wa vifaa pamoja na fedha za kuwalipa mafundi. Hivyo imefikia hatua mpaka nimetumia akiba yangu. Kwa hiyo nilichokuwa na kuomba sasa, fedha zitakazopatikana kati ya wiki hizi mbili zote uingize katika akaunti yangu. Usije ukaingiza katika akaunti ya bosi kama ulivyokuwa unafanya awali. Kwa maana kwamba nipate kidogo nifidie fedha nilizotumia, alafu ndo tuendelee na maisha mengine. Kikubwa fanya kazi kwa bidii, na kijana wa mlangoni hakikisha ni mwaminifu ili tuweze kufikia malengo yetu.
Bwana Moses, nimekuelewa, lakini inaniwia ngumu sana kuweza kukubali moja kwa moja. Unafahamu kwamba wiki mbili ni nyingi sana. Kwa hiyo kama unavyosema, pesa zote niingize kwenye akaunti yako.
Unasikia mzee? Naona bado unazidi kujizungusha. Ninachohitaji ni milioni yangu 400. Nimeshakwambia box piga nalo picha. Yamebaki masaa 8.
Huyo ndo mwenye box huyo.
Jamani, chumvi. Malizana naye. Mimi nipo kando kidogo.
Wewe kuja hapa. Acha ujinga wako. Wewe ndio umenishauri mie. Ukaniambia bado tuchukue box tuwapelekee wale masela sijui kule. Mwisho wa siku ungeliacha box nyumbani kwangu, yangenikuta haya yote. Alafu nataka kuondoka naache peke yangu. Una akili wewe? Nini sasa? Eh bwana, mimi nilikuwa na huyu bwana. Mpaka box linapotea huyu.
Oh. Kumbe naye mmeshirikiana naye kwenye kupotea box langu, si ndio?
Je, kwa upande wangu mimi ya rabi nafsi yangu nitaishi vipi kwa wiki hizi mbili? Rai yangu kwako ni moja tu. Nahitaji unipatie 100,000. Kwa hiyo ukinipatia hiyo 100,000 na imani itanisaidia walau kwa siku hizo za wiki mbili, huku nikiwa naendelea kufanya kazi.
Oh, 100,000. Nilitaka kukuuliza ya nini, lakini wewe ni mtoto wa kiume, una majukumu mengi. Kwa hiyo wewe fanya kazi, ingiza fedha hizo katika akaunti. Alafu tutaangalia ni namna gani ya kuzigawa, wewe upate na mimi nipate, ili maisha yetu yaweze kwenda. Ondoa wasiwasi Bwana Shunda.
Sawa, mimi nashukuru uzuri kwamba mimi na wewe tunaelewana sana. Na ndio jambo zuri katika maisha. Inatupaswa tuishi hivi. Kwa hiyo kwa siku ya leo, kwa muda huu ambao mimi nazungumza, nimechoka sana. Acha nipumzike tu kwa kuwa nimechoka sana kwa muda huu. Lakini baadaye nitaingia mzigoni kwa maana nimechoka sana.
Ni wewe mwenyewe, kikubwa kazi ifanyike na fedha zisome katika akaunti yangu mimi. Zingatia, sio akaunti ya bosi unaoingiza fedha siku zote, akaunti yangu mimi.
Sawa. Acha nikapumzike.
Ninachohitaji ni box langu. Unasikia bwana mkubwa? Ninachohitaji mimi ni milioni zangu 400 na hilo box pigeni nalo picha. Bwana Kijicho, nielewe kwa umakini, sinaga shombovu. Nawapa masaa 8. Nafikiri mmenielewa. Niangalie kijicho na jicho lako moja bovu. Lakini nikibaini nikikutana na wewe na kwa sijapata milioni zangu 400, nitakutap tap screen na wewe mjomba, nitakutap tap screen.
Tumepewa masaa 8, lakini wewe unapomwangalia sura yake ya kumiliki milioni 400 au kumtafutia mtu majanga tu jamani.
Basi tu watu wengine wanasudi. Achana naye, mdharau.
Ni mdharau?
Wewe mdharau tu. Watu kama wale unawadharau.
Yaani watu wengine kama wametumwa vile, si mimi jamani.
Alafu achaga njaa, twende bana. Acha njaa.
Mke wangu, mimi nadhani mama ameshakupatia dawa tayari. Na sijui hata nizungumze nini kuhusiana na mazingira ya hapa, kwa sababu nimekuwa kama sielewi.
Sasa usichokielewa hapa ni kitu gani? Kwa hapo sisi tunaishi na misukule. Sisi tunaishi na mizimu hapa. Na mashetani hapa kusema utuelewe. Au unamaanisha nini kusema utuelewe?
Sina maana hiyo mke wangu. Ila nilikuambia hivyo kwa sababu nimeona tayari umeshaanza kupata tiba. Na ndio maana nikaona nijaribu kushirikiana na yule rafiki yangu nikakae kwake. Kule pia kuna vibarua ambavyo ninaweza nikashirikiana naye nikapata pesa, kwa sababu unaona hali ya nyumbani hapa. Mimi sina kazi yoyote, sina kitu chochote. Kwa hatuwezi kuendelea kuishi hivi kila siku mke wangu.
Hivi unakumbuka mara ya kwanza ulivyoniambia swala la wewe kutoka hapa kwenda kukaa kwa kina Shunda nilikujibu nini? Yaani nilikuwa namaanisha. Na kama umekuja hapa kuniambia swala hilo tena, mimi sitaki. Sitaki kabisa kwa sababu hapa unapata huduma zote.
Nimekusubiri sana muda mrefu. Yaani umeniweka hapa afu nilikuwa na shughuli zangu nyingi za kufanya. Ehe. Nipe mrejesho wa huko ulikotoka, maana hata simu zangu nyingine upokee.
Sikatai. Ni kweli unipigia simu yako na sikupokea. Lakini nilikuwa katika harakati za kuendelea kumtafuta yule mtumiwa ambaye mwenye lile boksi. Na nilibaini kufahamu na nilibaini kukutana naye pia. Nikaongozana naye mguu mmoja mmoja msakanuni mpaka nyumbani kwake. Lakini baada ya kufika nyumbani kwake, maelezo anayonipatia ni kwamba alikuwa akikupigia we simu alafu hukupatikana. Bado nikaona mambo shagala bagala ndombolo ya solo. Maelezo yake anasema alichukua lile boksi na akaenda kulipeleka kwa mtu mwingine, lakini cha ajabu alipoenda kulipeleka huko ndiko lilikoibiwa. Nikaona ni kama mtu mmoja mbabaishaji, mzugaji, yani ile kauli ya mdogo wangu kibisa. Nikasema sio kweli. Nikajaribu kumfinya na kumbana. Maelezo alionigea ni kwamba mtumiwa aliyeiba hilo boksi na yeye anamfahamu.
Iweje utoke hapo uende ukaa kwa watu? Mbona kama tunataka kudhalilishana jamani? Au unachotaka wewe kitu gani?
Hapana mke wangu, mimi sijamaanisha hivyo. Nilichokuwa nakifikiria zaidi ni kupata tu kipato, kwa sababu siwezi kuishi maeneo ya huku alafu nikiwa sina kitu mfukoni. Kwa hiyo naomba unielewe tu mke wangu.
Kwa hiyo una maana gani? Okay, nimeshapata picha. Kwa hiyo target yako wewe ni kuja huku kunikimbia mimi. Kama ulikuwa hutaki kuja huku tusingeniambia tu. Unafikiri mimi ningekulazimisha? Hapana, nisingekulazimisha. Kama target yako kunileta huku mimi kunikimbia, ikitokea mara ya pili tena au mara ya tatu nakuja kuniambia mimi swala la kutaka kutoka hapa kwenda kwa kina Shunda, mimi nitakuruhusu. Na usinihusishe kabisa. Utoke hapa uende peke yako. Sikiliza nikwambie, mimi mdogo wangu ndani yupo hayuko sawa. Kwa hiyo naomba mimi nitoke hapa niende zangu kupika jikoni. Maana unaona unanichanganya na kitu kingine. Kama unahisi hiyo ndoa huiwezi, niambie mapema. Yaani niambie kabisa mapema, sha mimi sitaki nikuoe. Uondoke mimi nibaki kwetu.
Nataka nihamie mtaa wa saba, sababu mama mkwe wangu ananiroga, nalia me. Yeah. Mwanamke wangu umpe mikoba, yani nipende uwa pamoja na boga, utanisamehe. Yeah, samehe.
Nikasema acha nimwachie hiyo kazi yeye, kwa sababu mimi kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa, popote alipo mimi nipo. Ndio maana nasema kauli moja bosi ni kwamba niachie mimi hiyo kazi, nitaikamilisha tap tap screen.
Ni sawa, MC Machete. Lile box lina siri kubwa sana. Kwa mtu mwenye macho ya kawaida hawezi akaona pesa iliyomo mle ndani. Huenda akaona tu kiumbe cha ajabu. Lakini kwa macho yangu mimi na hata ya kwako, kama ukitaka utizame utajua. Ndio maana hata wewe nilivyokutuma ubebe ulete. Kwani uliona pesa ndani? Lakini tambua kuna milioni 400 mle ndani.
Lakini ni kwa nini uliamua kunificha?
Siwezi kukuamini kiasi hicho. Hebu tuachane na hayo. Tafuta hilo box, maana ni utajiri wangu mimi na utajiri wako wewe kwa sasa.
Mwanangu, toka umefika sijawahi kukaa na wewe kuongea na wewe chochote kile. Kwa hiyo naona leo ni fursa nipate kukuuliza maswala machache tu. Kwanza nataka nijue umetokea wapi? Nataka nijue wewe ni kabila gani? Ndugu zako wako wapi?
Mama, kwanza mimi niseme nashukuru sana, na kwa mara ya kwanza tangu nimefika nimefurahi sana leo kuona tabasamu lako mamangu. Mimi natokea mkoa wa Dar es Salaam na ndo nilipozaliwa huko, lakini asili yangu natokea kijiji cha Msangazalala, mkoa wa Pwani, na familia mimi niko na dada yangu tu, lakini mama yangu alishafariki, lakini pia na baba yangu pia alishafariki. Ni hivyo mama yangu.
Na kuhusu kazi, umesema wewe ni mtu wa gereji. Kwa maana hiyo huna shughuli nyingine unayofanya zaidi ya gereji.
Mimi sitaki kujishughulisha kabisa na hao watu wako. Nikija kukutana na wewe, nachotaka uniambie boksi uko nalo. Fanya hivyo Machete. Sawa, kuna mambo unashughulikia. Kuna mzee tayari kaniita, Binyangemba, kama unaona unamfahamu. Naenda kuonana naye kule. Kufikia kesho nitakutafuta unipe jibu sahihi.
Nikutoe hofu na mapepe bosi. Nitapambana mpaka tone langu la mwisho la damu. Alipo nipo. Pua ya bulldog, fupa kanga. Nipo, nitakuletea box.
Pambana na kuamini.
Nashukuru.
Sina kazi nyingine zaidi ya gereji, lakini kwa hivi karibuni nimepata wazo la kukata leseni ili niweze kuwa dereva moja kwa moja. Kwa hiyo nataka niachane kabisa na gereji.
Sawa sawa. Nashukuru kufahamu hayo. Na mwanamke wako nimeshampatia dawa kama unavyojua. Lakini nina ombi. Narudia tena, nina ombi. Sitaki muondoke hapa bila ruhusa yangu. Kingine, kuna kitu nataka mwanamke wako akifanye.
Kitu gani iko mama?
Ni cha kimila. Akishafanya hicho kitu, basi mimi nitatoa ruhusa nyinyi muondoke. Ukoo wangu na familia yangu hatunaga ndoa za msikiti wala kanisa, huwa tunafunga ndoa za kimila. Na kama kweli unataka kumuoa binti yangu, kubali nikufungishe ndoa ya kimila.
Mama, kama ambavyo nilivyokuambia kwamba mimi nimezaliwa mjini na nimekulia mjini. Na kuhusiana na swala la kimila, ndoa za kimila, siku zote nimekuwa nikilisikia tu. Sijawahi kulijua kiundani. Lakini kama utanielewesha, mimi niko radhi kufunga ndoa ya kimila. Sitakuwa na kipingamizi chochote mama yangu. Na nitajitahidi tu, nitazungumza na Shami, nitamwambia juu ya hili swala.
Sawa sawa. Nimefurahi sana kuona kwamba umekubali kufunga ndoa ya kimila na mwanangu. Na nitafanya ndoa kubwa sana, unajua. Sijawahi kufanya harusi kubwa hapa kwangu ya kimila. Ndio itakuwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa furaha kubwa sana kwangu kumfungisha mwanangu ndoa ya kimila. Na pia, yani mkifunga ndoa ya kimila, hakuna baya lolote litakalowakuta pindi tu mtakapofunga hiyo ndoa ya kimila.
Nitashukuru sana mama yangu na nitafurahi sana.
Nimefurahi sana mwanangu. Unajua leo nimepata muda mzuri wa kuongea na wewe kijana wangu, mkwilima wangu. Na leo kwa mara ya kwanza nitakuchinjia kuku kuonyesha ile furaha yangu.
Mama bwana, kuku, nitafurahi sana mama yangu na nitashukuru sana. Kwa mara ya kwanza nakula kuku wa mkwe wangu.
Yaani mpenzi wangu, hili penzi lilifutara dadi mpaka namkumbuka huyu bwana na TID. Anasema kama wanipenda ninundu lizeze nikilala kitandani zeze lani bembeleza.
Nyau mpenzi wangu.
Wewe mwendawazimu, wewe unajifanya malaya uliokubu wewe. Wewe naongea naye binti ulioshindikana upo.
Dada njoo taratibu. Kwanza mimi sio malaya. Nakupa stop kadi tatu. Kunywa mbili upumzike. Umekuta tu hapo katika mapenzi yao unaingilia wewe kama nani?
Matenzi maliwaya. Mpo kwenye matenzi kwenye maliwaya.
Utajua wewe.
Eti tupo kwenye mapenzi naburudika. Kama umeshazoea kuiba mabwana zetu usibie bwanangu, umesikia eh? Nimemtuza kama ninavyotuza kwenye sidiria. Naomba utulie. Kama unataka kutafuta katafute cha kwako. Wewe, huyo mwendawazimu huyo. Si anajifanya yeye anajua kuiba mabwana za watu, sawa. Family Yote maisha nitampata tu kudadeki zake. Ndio utakapojua kama mimi kengele au nani kudadeki zake.
Mume wangu, mbona kama ni mtu mwenye furaha sana? Kulikoni?
Yaani mke wangu, kwa mara ya kwanza leo nimeshuhudia tabasamu la mama. Yaani sijategemea kabisa. Siku zote tumeishi humu ndani, lakini sijawahi kuona tabasamu la mama. Kwa leo nimefurahi sana. Lakini kikubwa zaidi nilichofurahia, tumekaa, tumezungumza, tumecheka, tumefurahi, na amenidodosa, alikuwa anataka kufahamu juu ya familia yangu. Natokea wapi, maisha yangu ya huko nyuma. Kwa hiyo ameniambia vitu vingi sana. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo alivyoniambia, amenigusia swala la ndoa mimi na wewe.
Kimoka. Kweli leo mama ana furaha. Yaani mmezungumza mpaka kufikia hatua ya kusema tuoane.
Kabisa.
Hey, alhamdulillah.
Na ukiacha hivyo hajaishia hapo tu. Anataka tufunge ndoa, tena ndoa ya kimila.
Kisofa mtihani kisofa.
Kwani we Chumvi, una nini lakini mpenzi wangu? Umechanganyikiwa na nini? Mimi ndo nilokufumania. Nisichanganyikiwe mimi tena unachanganyikiwa wewe. Nimekuona pale na kufuata hea hea unakimbia. Hapa tena unakuja unalia. Shemeji, kwani mwenzio ana nini?
Shemeji, samahani kidogo. Wewe sasa hivi nenda kapumzike. Nenda nyumbani na wewe mwache akapumzike. Maana kuhadisia mimi hapa ama kuhadisia mwenyewe, unaweza roho yako kafanya pa na nyinyi watoto wa kike mna roho ndogo. Basi.
Atakuja kufa. Hatuwezi kukwambia atakuja kufa, mambo ya kustua haya. Tangu nizaliwe sijawahi kuiona mimi, leo nimeiona.
Amesema tuoane ndoa ya kimila.
Na hivyo amenituma nije kuzungumza na wewe. Na mbona kama umebadilika, hauko sawa? Kwani wewe upendi tuoane?
Nisikize mama yangu. Mimi yule ni mama yangu amenizaa mimi. Kwa hiyo siwezi kuacha kuzungumza naye. Hili jambo naomba kwanza nikazungumze naye, afu ndo tuendelee kuzungumza na wewe.
Ah, Shunda. Aya, sawa, sawa, hamna shida. Sawa.
Ni nani huyo mama yangu?
Huyu ni Shunda. Ni yule rafiki yangu ambaye nimekuwa nikikwambia kila siku.
Kuona mara nataka kutoka.
Naomba nitoke mara moja, alafu baada ya muda mfupi nitarudi.
Sawa mama yangu, naomba uwe makini.
Basi utaenda kulopoka na kujua.
Nalopoka eh?
Jamani. Sasa mimi sina msiri wako.
Baby, ili swala ni zito sana. Nikikwambia mimi moyo utafanya alafu utayeyia, utakufa. Najua mapigo yako ya moyo. Mapigo yako ya moyo wewe yanakwenda pwi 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 kama sekunde. Hofu yangu nikikwambia leo nikutamie na una pressure wewe, nakujua utapata shida. Nenda nyumbani.
Nenda mama. Shemeji, mwache. Mimi nimemlea mwenyewe namjua. Domole.
Bwana Kimoka, ndugu yangu, nimekuita hapa na imani wewe unaweza kuwa msaada kwangu. Sawa sawa, na bila shaka utanisaidia. Kuna changamoto ambayo ninayo haswa nikiwa na drive. Yaani inafika wakati pale mbele pale inakuwa nashindwa kuona kabisa, ni macho yanakuwa kama yana ukungu hivi. Kuna muda sioni kabisa, najikuta naminya breki, nikiminya breki kidogo napata afadhali, basi naika gari kando. Hii hali inanitesa sana. Na haya maswala yatakuwa sio maswala ya kawaida nadhani. Bila shaka ya mambo yatakuwa kishirikina tu.
Kwa ndugu yangu, tafadhali we naomba unisaidie katika hili niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida.
Shunda bana. Nacheka kama mazuri, lakini sio kwamba nakukejeli ndugu yangu, ila najaribu kufikiria tu matatizo yangu mimi mwenyewe yananishinda. Jita ya kibiriti naona gogo la mnazi. Je, matatizo yako yatakuwaje? Wewe unajua matatizo niliyokuwa nayo mimi. Nawezaje kukusaidia matatizo yako kama hayo? Na umesema macho yanakuwa yanauma, yanatoa machozi ama yanakuwa yanauma kwa staili ipi?
Hayatoi machozi, isipokuwa nikiwa na drive mbele naona tu kama ukungu hivi, lakini nikiwa siendeshi naona kawaida. Kwa ni hali ambayo kidogo hata mimi inaniumiza kichwa, na hata nilivyojaribu kwenda hospitali, daktari ameniambia sina matatizo yoyote yale ya macho.
Maina mdogo wangu, mbona tangu umerudi umeganda tu hapa, usemi kitu? Umepatwa na nini?
Dada, huyu mwanaume ambaye nimemchagua yeye mwanaume wa maisha yangu ananichanganya sana.
Anakuchanganya? Anakuchanganya kivipi? Au mshagombana tena?
Hapana, ila kuna siku nimeona message kwenye simu yake ametuma mwanamke, na toka hiyo siku sijaenda tena nyumbani kwake, ila nilikaa nikafikiria, nikaamua niende, na nilivyoenda sijamkuta. Kibaya zaidi leo nimemuona na rafiki yake, lakini kila nikimuita hana muda na mimi kabisa. Yaani ipo hea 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 hea, nikashindwa kuongea naye chochote. Kwa hiyo sielewi ana matatizo gani. Sijachoka dada yangu. Nikamwacha yeye endelee na safari zake, mimi nikarudi tena mpaka nyumbani kwake. Baada ya muda akarudi na yule yule rafiki yake nilimkuta naye njiani, lakini wakiwa wanalia, tena wanalia sana. Kila nikimuuliza hataki kuniambia nini kimemsibu. Zaidi ya kuniambia jambo ambalo limemsibu, akiniambia mimi nitapata mlipuko wa moyo na nitakufa kabisa. Kwa hiyo sijui jambo gani, yani amenichanganya ndio mpaka dakika hii najiuliza ni nini kimemkuta, hawa na nini kitu ambacho mpaka mimi nikijua nitapata mpasuko wa moyo.
Na laiti ningekuwa nayo basi ningepewa hata miwani. Kwa hiyo nahitaji msaada wako ndugu yangu.
Yaani hayo ni matatizo ambayo yanafanana kabisa na ya kwangu. Unafahamu kabisa hata mimi pia mke wangu ilikuwa hivyo hivyo. Tunaenda hospitalini, anapimwa kila kipimo, anaonekana uwezo wa kupata ujauzito anao, lakini ujauzito hapati. Shida ni nini? Ni masuala ya kishirikina ndugu yangu, na usipohangaika yatakuja kukutokea makubwa zaidi ya hayo unayoyaona.
Yanaweza kama mambo ya kishirikina
Kabisa ndugu yangu, kwa sababu ukiangalia kuna kila sababu. Wewe unafikiri watu wanapima kila kipimo huonekana na shida yoyote, na barabarani huone. Unahisi itakuwa ni nini hiyo? Lakini pia naomba nikushauri tu ni kwamba kwa kipindi hichi ambacho unachoona unaendesha gari huoni mbele, ni vyema ukapumzika. Pumzika tu pembeni, yani endesha ukiona hali hiyo imekutokea, ni vyema ukapumzika. Utakapoona hali hiyo imekaa sawa, utarudi kazini, kwa sababu unaweza ukalazimisha ukagonga mtu alafu ukapata kesi bure.
Hapo kutakuwa kuna kitu. Haiwezekani mtu akwambie, akikwambia jambo utalia. Ningekuomba urudi nyumbani kwake ukamchukue muende hospitali mkapime,
Tukapime. Sasa kupima kunahusikana nini na hayo matatizo?
maana pengine yeye ameathirika, anaogopa kukuambia na anahisi akikwambia utakufa kama alivyosema.
Kweli dadangu, hilo jambo unaloliongea litakuwa lina ukweli ndani yake. Acha niende tena, naenda sasa hivi
Maina mdogo wangu, naomba uende huko uwe mpole, umsikilize kwa makini, kisha urudi hapa. Na hata akikujibu vibaya, naomba usifanye chochote. Urudi hapa, mimi nitakupeleka hospitali. Sawa?
kama unavyonijua dada.
Nashukuru kwa ushauri wako rafiki yangu. Yes. Lakini pia nimekumbuka jambo. Mimi na rafiki yangu ambaye ni meneja wangu wa hii gari anaitwa Moses. Nadhani nikikutana naye yule Huenda nikapata mwanga walau kidogo, na imani anaweza akanisaidia.
Sawa, hamna shida ndugu yangu. Mimi nikupe pole sana Shunda. Lakini pia Shunda, kuhusu lile swala ambalo tulilozungumza juu ya kuja kukaa nyumbani kwako, kwa upande wangu limekuwa gumu sana, kwa sababu mke wangu pamoja na mama mkwe wamekuwa hawafiki kabisa. Kila nikiwalazimisha hawakubaliani na mimi kutoka katika ile nyumba kwenda kukaa sehemu nyingine. Kwa hiyo naomba usinifikirie vibaya kwa sababu sijakuja kukupa taarifa.
Usijali, usije ukagombana na mkeo kwa sababu ya kwangu mimi. Mimi nadhani yeye amekataa, basi muache. Lakini endapo siku akiwa tayari, basi mnaweza tu mkaja na mkaishi kwangu. Hilo ondoa shaka.
Sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi naona nikuache, lakini kuna kiasi kidogo hapa. Kamata. Nitakusaidia saidia kidogo.
Shunda, hakika we ni rafiki mwema sana. Nashukuru sana. Sijui hata nikushukuru vipi, lakini asante sana.
Toka tuzungumze habari ya fedha kwamba uingize kwenye akaunti yangu ni wiki 3 sasa, lakini hata shilingi 200,000 hujaweka katika akaunti. Ni nini tatizo?
Nilitegemea kwamba hizi lawama zote zitanifika, na ni kweli zimeweza kunikuta, lakini hii yote ni kwa kutokujua. Unaweza ukanilaumu bure, lakini haiko hivyo. Yaani binafsi nafanya kazi kama kawaida, tena nahakikisha nafanya kazi kweli kweli, lakini matokeo yanakuwa tofauti. Nikijaribu tu kuingia barabarani nikiwa naendesha gari, kuna wakati naona ukungu mwingi sana machoni, kiasi cha kwamba nashindwa kudrive, najikuta napaki gari pembeni na kuacha kazi. Sasa kama nakuwa sifanyi kazi, hiyo pesa naipata vipi mimi?
Bila shaka utakuwa umeanza kutumia pombe. La sivyo, kama mgonjwa wa macho, si uende hospitali ukapimwa utumie miwani kama mimi? Au wewe unioni mimi natumia miwani kwa sababu ya matatizo ya macho? Unashindwa nini kwenda hospitali kupima macho, ukapewa miwani, ukafanya kazi kwa umakini?
Come on Moses, kwa unavyoniona mpaka nimefika umri huu, situmii kilevi cha aina yoyote ile. Na kuhusu swala la hospitali, mimi nilichukua hatua ya kwenda hospitali kupima macho, huenda tatizo likawa ni nini, eh? Ikibidi nitibiwe ama nipate miwani, lakini kwa mujibu wa vipimo vya daktari sina maradhi ya aina yoyote yale katika macho yangu.
Mume wangu, nimekusubiri sana utoke huko ulipokuwa umeenda. Mimi pia nimezungumza na mama kuhusiana na swala la ndoa. Kiukweli mimi siliafiki.
Sasa uliafiki kwa sababu gani? Kwani wewe hujui kama kuna ndoa za kimila? Tena isitoshe alichokizungumza mama yako, mimi nimeona ni jambo zuri tu.
Mama yangu, yaani hiyo ndoa unaomaanisha wewe na ndoa anayomaanisha mama ya kimila ni vitu viwili tofauti. Ndoa za kimila zipo, lakini sio hiyo ambayo anaisemea mama. Kwanza kabisa hiyo ndoa inafungwa usiku.
Inafungwa usiku kivipi?
Naomba leo nikuweke wazi. Naomba niwe mkweli kabisa. Ukiamua kuniacha, sawa. Mimi siko tayari kudhulumu nafsi ya mtu. Mume wangu, mama yangu mimi ni mchawi. Sio mganga, mama yangu mimi ni mchawi. Na dhumuni lake la kufunga hii ndoa, ameshaona wewe unafaa kwenye mambo yao ya kichawi. Na tageti yake kubwa ni mimi kufanywa kiraka.
Kiraka? Kiraka ndio nini? Mbona unanichanganya?
Mara ya kwanza umekuja ukalalamika gari linaharibika mara kwa mara. Tumetoa fedha, gari imetengenezwa. Sasa hivi unaleta maradhi. Unalalamika kuhusu kuumwa. Shunda, nenda hospitali kafanye check up, tibiwa, urudi kazi ifanyike. Acha masiara Shunda na fedha.
Come on Moses, eh? Unazungumza kuhusu hospitali, eh? Si nimeshakueleza kwamba mimi hospitali nimekwenda, eh? Na ameniambia kwamba sina matatizo yote kwenye macho yangu. Mimi nadhani ni tuliongee hili kwamba nawezaje kupata mbadala, na ndio sababu tunaongea mpaka sasa. Kama hospitali hakuna tatizo na mimi na matatizo, tutafute njia mbadala. Hayo ndio maneno Moses.
Kwa hiyo wewe unaona tatizo litakuwa ni nini? Mimi nishakwambia habari za hospitali. Wewe unavyohisi sasa umeenda kupima, huna shida. Shida ni nini sasa kwako wewe?
Ewa, hayo ndio maneno bwana Moses. Sawa sawa. Unajua pale kuna kijiwe cha madereva wenzangu pale, mimi nadhani kile kijiwe hakiko sawa, kwa sababu vijana wengi sana wa pale hawapendi kuona maendeleo ya mwenzao.
Kwa hiyo wanatamani hata akipata pesa ziishie tu kwenye anasa. Kwa hiyo nahisi huenda wao wakawa wanachangia mimi kuwa hivi.
Yaani kiraka ina maana ya kitu kimoja kinapotoka sehemu inahitajika kitu kingine kije kuziba, au mtu mmoja anapotoka sehemu anahitajika mtu mwingine aje kuziba. Na mtu huyo ni bibi yangu mimi. Bibi yangu mimi alikuwa mshirikina. Yaani alikuwa mshirikina sana. Kwa hiyo lile pengo la bibi natakiwa mimi niende kuziba pale. Mama yangu mimi ameona wewe unafaa kwa matumizi yao, ndio maana yeye amekubali wewe kunioa mimi. Kwa hiyo wewe unakubali kunioa mimi kwa target na mimi nakubali kuolewa na wewe kwa target. Amka mume wangu.
Kumbe hiyo ndio inawezekana pia ndio sababu ya wewe kukimbia. Ulikimbia kwa sababu hiyo? Sasa nisikilize mke wangu. Siku zote nimekuwa nikimheshimu sana mama yako, lakini kwa leo haiwezekani. Mguu wako, mguu wangu, tunaondoka sasa hivi, muda huu. Nachukua begi tunaondoka. Kwa hili siwezi kulivumilia.
Lakini mume wangu, kumbuka mamangu ni mshirikina. Chochote tunachofanya yeye anakiona. Unahisi itakuwa rahisi kweli kwa sisi kutoka hapa?
Nisikilize mimi mke wangu, kama mimi nilikuja na wewe na nitaondoka na wewe.
Duniani tumekuja tembea, yani ni kukaa vikao kuniongelea ulalamishi tu.
Sijui kama itakuwa rahisi kwa sisi kuondoka katika mayai ya mama. Yaani mume wangu anachukulia mambo simbo kwa sababu hamjui mama yangu. He Mwenyezi Mungu, naomba tusimamie katika janga hili.
Ndio vijana, nawasikiliza.
Habari za siku nyingi mzee wangu.
Salama.
Mzee, sijui unanikumbuka. Mimi ni yule kijana niliwahi kujaga hapa kipindi cha nyuma na bosi wangu alikuwa amevunjika mguu. Ukamfanyia tiba akawa sawa, na mpaka sasa hivi tunapozungumza bosi wangu yuko sawa kabisa.
Nimeshakukumbuka kijana. Habari za masiku lakini.
Salama.
Ndio.
Huyu hapa ni rafiki yangu, anaitwa Shunda. Rafiki yangu ana matatizo kidogo yanayomsibu. Sasa nikasema nimlete kwako kwa kuwa ulimsaidia bosi wangu, huenda ukamsaidia na rafiki yangu. Shunda, ungejieleza kidogo matatizo yako mzee akakusikia.
Sawa, bila shaka. Mimi
Haina haja ya kujieleza sana kijana. Nafahamu kitu gani ambacho kinamsibu. Bila shaka wewe ni dereva.
Mimi ni dereva.
Kijana huyu ana matatizo. Tena hususan anapokuwa kwenye kazi zake za udereva. Anapoendesha gari macho yake hujawa na ukungu, haoni vizuri mbele.
Na hilo begi wapi? Hivi unataka niendelee kutabasamu au unataka nirudishe sura yangu ile ulionikuta nayo? Sasa nakwambiaje? Rudisha hilo begi ndani.
Mama, nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Nimekuheshimu kama mama yangu mzazi na pia ni mama wa mwanamke wangu. Na inaonekana fika matatizo ya mwanao Shami, wewe unahusika kwa 100%.
Sasa nimekwambia hivi, kama umeamua kuondoka basi ondoka wewe, lakini binti yangu huwezi kwenda naye popote. Na kama kuna maneno yoyote Shami amekwambia, yanaweza akawa yana ukweli ama si ya ukweli. Na laiti ungeniuliza mimi mwenyewe, ningekupa tafsiri ya KIRAKA au inamuhusu nani.
Ama naongopa kijana?
Ni kweli, ni kweli. Unachokisema ni kweli.
Ehe. Na pia hili tatizo limesababishwa na ushirikina. Sawa? Na mara nyingi sana hata gari ambalo unalitumia huwa linasumbua sana, kila wakati linaharibika.
Mose, tupo mara sahihi hapa.
Swadata. Kwa hiyo hili ni tatizo, na tatizo hili ni la kishirikina, na alishafanikiwa kwenda hata hospitali kwenda kuangalia shida ni nini, lakini hayakupatikana majibu fasaha kwa sababu lina nguvu za giza. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo linatibika.
Sasa twende kwenye gharama sasa. Gharama zake zipoje ili mradi niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida?
Tusiende huko kwanza kwenye gharama. Kwanza tuweze kuondoana katika matatizo, kisha gharama itakuja.
Mimi sihitaji kujua chochote kuhusiana na viraka wala KIRAKA. Kuhusiana na KIRAKA hiyo mtajua wenyewe. Ninachotaka kufanya sasa hivi ni kuondoka mahala hapa. Shami, mama yako amenizuia mimi kuondoka na wewe. Nataka kujua utaondoka na mimi ama utabaki hapa na mama yako. Shami. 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 Anaonekana amepoteza fahamu.
Kwa hiyo unataka nifanyaje? Si mwanamke wako?
Tena naomba usinifunge, usinichawie, uniachilie kwa riziki zangu. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA na mama ye KIRAKA. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA na mama ye KIRAKA.
Usiwe na shaka kijana, nitakusaidia.
Nitashukuru sana.
Sawa.
Shunda, bila shaka umemsikia vizuri mzee. Amezungumza matatizo yako pasina wewe kumueleza. Mzee wangu, sasa mimi sijui kama naweza kumwacha rafiki yangu hapa ukaendelea na matibabu yake, mimi nikatoka.
Sawa, hilo halina shida, ila isipokuwa hilo liko kwako. Kama utaamua kumsubiri mpaka matibabu yake yanakamilika ni sawa. Kama utaona uende kisha matibabu yakimalizika urudi, pia hakuna shaka, ila tu nikuhakikishie nitaweza kumuondolea hili tatizo ambalo linamsibu inshallah.
Sawa. Shunda, kama unavyojua pale ofisini nimeacha kazi za watu.
Naam.
Sasa mimi ngoja niende nikazishughulikie, alafu wewe ubaki hapa ufanyiwe tiba. Wakati mwingine mimi nitarudi kuja kukuangalia, alafu mambo mengine yataendelea.
Sawa.
Kijana, usikae, hatuna muda mrefu tunafanya matibabu yako. Kwa hiyo nisubiri hapa tuanze kufanya shughuli zako, sawa?
Sawa.
Unajisikiaje sasa hivi?
Mimi hali yangu sio nzuri, najisikia vibaya.
Mimi nadhani huu ni wakati sahihi wa kuondoka. Nilichokuwa nasubiri tu upate fahamu ili niweze kuondoka, kwa sababu imekuwa sasa tunaishi kama hatuko nyumbani, tunaishi kama mwituni vile. Unaweza ukaamini kwamba mama yako mzazi umepata matatizo kama vile umeanguka, hajashiriki na kitu chochote, amenisusia mimi. Anawezaje kunisusia wakati mwanae uko nyumbani kwake?
Kimoka, huu sio muda sahihi wa wewe kuondoka kuniacha mimi. Sina mtu wa karibu wa kuniangalia. Kama ulivyosema mama amenisusa mimi na kakususia wewe. Kwa nini unataka kuondoka na kuniacha? Mimi nachokuomba usubirie tu siku mbili hizi. Kuna kitu mimi nakisubiria, na kikifanikiwa utaondoka.
Kuna jambo unalisubiria? Ni jambo gani hilo?
Ndiyo, kuna kitu nakisubiria, ila muda ukifika nitakwambia kila kitu.
Unatakiwa hiyo dawa uende kuitia kwenye maji, wewe mwenyewe uende ukakoge ukiwa umefika nyumbani kwako. Na nyingine unatakiwa uchukue uweke kwenye siti ambayo ya gari unayoitumia wewe, ile unayokaa wewe.
Sawa.
Inayobakia uweka kwenye ndoo ya maji, changanya na maji mengine yoyote yawe mengi, oshea gari lako lote.
Nimekuelewa.
Uhakikishe usikosee hata moja. Endapo umesahau kwenye maagizo hayo lolote katika hilo, nipigie simu nitakuelewesha. Sawa?
Haya, nashukuru.
Sawa. Unaweza kwenda ndani ukavae mavazi yako ya kawaida uliokuja nayo ili uweze kwenda.
Mambo vipi?
Safi tu.
Mimi hapa ni mgeni na nilikuwa naulizia sehemu moja panaitwa MTS. Kwa hiyo nilikuwa nataka nielekee huko. Unaweza ukanipeleka kwa shilingi ngapi?
MTS ni shilingi 2000.
2000.
2000 kwa sababu hapa tulipo tutakuwa tuteremke bondeni hapa. Kuna mlima unaitwa Bonyokwa, unakunja kushoto unaingia Kitonga, Kitonga naenda Ruambuyuni. Kutoka Ruambuyuni unanyanyuka juu sasa huku ndio unapata hapo MTS 2000, mzunguko mrefu.
Sawa, hamna shida.
Twende. Wewe mgeni wa mkoa gani wewe?
Mimi natokea
Usistuke, mambo ya kawaida tu kwenye bodaboda yangu hiyo.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Okay.
Dar es Salaam mwenyewe kama sio Tandale, Manzese, maana Yesu sio Dar es Salaam. Magomeni, Magomeni Kinondoni. Nitakataa mpaka utanipige. Haya basi twende basi. We. Hapa ndo MTS. Haya, shuka. Nipe basi pesa yangu niondoke, mimi na mambo mengi mimi.
Naomba nisubiri kama dakika 2 hivi. Kuna mtu nawasiliana naye hapa.
Eti nini? Unamsubiri mtu inakuwaje? Tumekubaliana hivyo? Wewe umeniuliza shilingi ngapi kutoka hapa mpaka kule, nikakwambia bana shilingi 2000, ukasema sawa haina shida. Leo ukiniambia unamsubiri mtu vipi? Jamani, hiki chombo cha watu. Hesabu hiki kwa siku shilingi 10,000. Mambo ya mkataba haya. Sasa mimi nataka pesa yangu haraka haraka, kuna nataka nipeleke hesabu.
Samahani, dakika kadhaa tunawasiliana naye, anakuja sasa hivi hapa.
Haya, mpigie mwambie haraka haraka basi, mambo asichelewe bwana. Kwa nini mnatudharau sisi boda boda? Watu hela hamna, mnasababisha boda boda na vipi jamani?
Shunda. Nimekusha fika hapa MTS. Aya, sawa, fanya haraka kidogo. Sawa. Amesema anakuja.
Sio amesema anakuja, mwambie aje haraka, msitudharau sisi boda boda. Sisi wetu tuna familia na tuna maisha yetu. Mnapotuletea sisi dharau tunakaa hapa. Na nikwambie kitu kimoja tu. Kila dakika 5 tunapopita anatakiwa ongeze buku. Zikizidi dakika hapa, zikifika dakika 10 au dakika 15 basi utajua utapiga mahesabu mwenyewe. Si umesoma hisabati wewe?
Buku tena? Mbona unakuwa una utu brother?
Utu utoke wapi? Utu kitu gani?
Samahani kwa kukuweka.
Shunda, usijali. Jamaa huyu hapa alikuwa anasubiri pesa yake.
Haina shida. Ni 2000 eh.
Sio 2000. Nimemwambia hapa kila ninapokaa baada ya dakika 5 anatakiwa aongeze buku. Hivi ninavyozungumza zimepita dakika kama 25. Unatakiwa utoe 5000 kwenye hizo dakika zilizoongezeka na ile 2000 yangu jumla 7000. Umeelewa?
Ndugu yangu, usifanye hivyo bwana eh. Kwa sababu umbali uliomtoa kutoka stendi mpaka hapa MTS ni shilingi 2000 tu. Tena wengine wanakuja mpaka kwa buku jeo.
Mtu mweupe aombi sana heri. Unaidhalilisha rangi hiyo. Wenye rangi zao wenzako wanatoa tu. Mtoto wa Kiarabu anashinda kutoa 7000.
Si umezaliwa mwezi kuta tu, hebu nige basi. Ah, nige hiyo 5,000 uliokuwa nao nige. Anipe 5,000, mambo asiwe mengi.
Sawa sawa.
Bro. Angalia sana muda sasa hivi maisha ya mjini haya tofauti na huko shamba mlipotoka huko.
Asante sana.
Haya bwana, nendeni.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu Shunda, kiukweli ile nyumba ninayoishi ni familia ya kishirikina kupita maelezo. Yaani nimejaribu kuificha hili, nimeamua tu nikwambie, na nikaona nikushirikishe rafiki yangu, ili mradi kama kuna msaada wote unaweza ukanipa ndugu yangu.
Kwanza pole sana bwana Kimoka. Hivi unawezaje kwanza mpaka hapo ulipofikia kuendelea kuishi na watu kama wale? Eh? Unajua ni heri samaki atavumilia kuishi nchi kavu, lakini si mwanadamu kuishi katika nyumba ya ushirikina, kwa maana utakufa, utaliwa nyama wewe. Eh? Pole sana. Na katika hili naahidi kukusaidia, na kuna sehemu nitakupeleka. Nadhani unakumbuka niliwahi kupata matatizo ya macho, hivyo kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kunisaidia na mimi kuna sehemu nilinipeleka na nikapona kabisa. Sasa nahitaji na wewe nikupeleke, na imani mambo yako yote yatakaa sawa.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru. Kwa hiyo naomba unipeleke basi.
Basi sawa, kama upo tayari, nadhani katika siku mbili hizi nadhani nitakupeleka.
Ndugu yangu, unasema kesho wakati nimekwambia mimi na matatizo. Ninavyokuambia nyumbani ni pamoto, pamoto kupita maelezo. Yaani ninawezekana hata nikirudi nyumbani sasa hivi nikaliwa nyama. Naomba unipeleke hata muda huu hapa.
Basi sawa, kama wewe uko tayari hata kwa sasa hivi, kwa sababu mimi sina majukumu yoyote kwa kipindi hiki, tunaweza kwenda. Mzee, shikamoo.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Nilijua tu utakuja kijana. Pamoja kuwa muda uliokuja sio sahihi. Na hii yote hiyo imetokana na ubishi wako. Nilikuambia mapema uwahi, lakini mpaka sasa hivi maji yameshakuwa ya moto, kuyakoga huwezi. Lakini hauna budi kupambana naye.
Kumbe mnafahamiana?
Mzee wangu, nina matatizo makubwa sana, na ndio maana nimekuja hapa ili nipate msaada.
Kukusaidia sio tatizo, ila inaniwia ugumu, kwa sababu wewe na mwanamke wako mmeandaliwa kuwa viraka.
Kiraka? Kiraka ndiyo ina maana gani hiyo? Na kwa nini hili neno nimekuwa nalisikia kila siku?
Mwanamke uliye naye kwenye familia yao, bibi yake alikuwa ni mchawi, na katika chama hicho ambacho alikuwa yuko bibi yake, kuna mtu anatakiwa kushika nafasi yake. Hivyo basi amechaguliwa huyo mwanamke wako ndiyo aweze kuziba pengo la huyo bibi yake. Na kwa nini wewe pia umeingia miongoni mwao na kuwa ni kiraka? Ni kwa sababu masharti yaliokuwepo ili aweze kupewa uchawi huo huyu mwanamke wako, ni lazima ipatikane kafara ya mwanaume wake wa kwanza ambaye atakayeingia naye kwenye ndoa. Na ndio maana mama yako mkwe aliwahi kukutamkia unatakiwa uingie kwenye ndoa na mwanawe. Anajua anachokifanya.
Ala, kumbe haya mambo ni ya kishirikina. Sasa umeona sasa, ila usiwe na wasiwasi, mimi nadhani atakusaidia. Yuko vizuri sana huyu mtaalamu.
Rafiki yangu Shunda, umeona matatizo niliyokuwa nayo? Naomba unisaidie tafadhali.
Kijana, haina haja ya kunipigia magoti. Ni jukumu langu kukusaidia binadamu kwa sababu ndiyo ujuzi alionipa Mwenyezi Mungu. Simama tu kijana. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Uwezekano wa kukusaidia kama nilivyokuambia ninao, Ila leo sio siku sahihi ya kazi yangu. Mizimu yangu kwa siku ya leo hainiruhusu kutibia mtu aina yoyote. Hivyo na kuomba uende nyumbani, lakini uhakikishe kesho saa 5 ya asubuhi uko hapa, ndipo inaweza kufanyika hiyo kazi yako. Sawa kijana? Kijana, nakuomba nisubiri hapo.
Yaliyopita kwenye Kiraka.
Usistuke, mambo ya kawaida tu kwenye bodaboda yangu hiyo.
Nilikuambia mapema uwahi.
Anaonekana amepoteza fahamu.
Kwa hiyo unataka nifanyaje?
Sio 2000. Nimemwambia hapa kila ninapokaa baada ya dakika 5 anatakiwa aongeze buku.
Duniani tumekuja tembea, yani ni kukaa vikao kuniongelea ulalamishi tu. Yeah, mama binti yako nimeshakuachia, yani ni sasa mje mnitoe kafara nizishi. Limekuwa tatizo shida binti yako, ndo maana shika hata ujauzito, kumbe ndo mambo yako ya uchawi. Mtaani kumzosha kwa tatizo, mama mkwe acha mambo yako, hayo ndo mambo yako ya uchawi. Tena naomba usinifunge, usinishawie, uniachilie kwa riziki zangu. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA na mama ye KIRAKA.
Kijana, nakuomba nisubiri hapo. Hii dawa nakupatia kijana, uhakikishe unaifanya kama ninavyokuagizia. Unatakiwa kwenda kupakaa hii dawa mwilini mwako na ukanyunyuzie na kitandani ambapo unapolala wewe. Sawa? Maana usipofanya hivi, siku ya kesho hutoiona. Unaweza kuwa mfu hai, na maanisha wanaweza kuwa washakuchukua kafara. Unatakiwa kupokea na mkono wa kushoto. Hiyo haupaswi kuiweka sehemu yoyote zaidi ya kwenye kiganja chako mpaka unafika nyumbani kwako. Sawa? Naweza.
Na kitu ambacho nataka nikueleweshe tu kwamba sio ukikosa hela basi ukiona njiani usinisimamishe ukaona kwamba jamani mkorofi. Hapana, mimi ni mwema, lakini mwisho wa siku mimi ni mtu wa kutoa msaada na lazimika kukusaidia kama utakuwa una kitu. Sawa? Poa mwanangu.
Hapana tosha.
Haina shida.
Sasa
Sasa chukua namba zangu mwanangu. Chukua namba zangu kwa sababu inawezekana siku nyingine ukaona nihitaji. Mimi nishapajua hapa na kwa nakuleta tu mwanangu. Wewe jua una roho. Tofauti na yule mwenzako mweupe kana roho ngumu.
sawa, hamna shida. Sio mbali tu kutoka hapa na nyumbani. Mtaa wa pili kutoka hapo kwa mbele. Namba?
Sasa kwa nini singekupeleka mpaka huko?
Hapana, panatosha hapa hapa.
Namba 0714 2224 mwisho 34. Kwa nini unakaumu kwani?
Mimi nakaa ukipatisha njia hii kwa mbele pale, sio mbali na hapa.
Sawa basi, haina shida ndugu yangu.
Haya.
Wewe una roho.
Sawa, shukrani. Shukrani sana ndugu yangu, asante.
Haina shida kaka. Haina shida. Tuko pamoja familia, au sio?
Sawa, asante.
Ah.
Huyu mama ana nini? Mbona ananiangalia sana? Leo Sijui nini kitatokea.
Wewe ulipotoka na pajua, na usichokijua huko ulikokwenda, mimi na huyo mtu ni tofauti kabisa, ni kama chui na paka. Na umejipaka madude gani? Umejipaka madude gani mwilini mwako? Angalizo, ukirudia tena kwenda kwa mganga, ukirudia tena kwenda kwa mganga, wewe na wewe mwanamke wako, maisha yenu yako katika mikono yangu. Nitatoa uhai wenu mara moja, mwanzo na mwisho, kwenda kwa mganga. Na ninachokwambia, huwezi kuingia katika nyumba yangu ukiwa umejipaka madude yako. Utakapo kwenye huo mti, kaa kwa kutafakari kama utakwenda kuoga ama utabaki hivyo na wewe madude uliyoyapaka. Lakini ndani kwangu ni marufuku kuingia nayo madude yako uliyopaka. Kama utaamua kwenda kukoga, kakoge, na kama utaona haiwezekani kukoga nayo madawa yako, basi kaa pale kwenye mti.
Limekuwa tatizo shida binti yako, ndo maana shika hata ujauzito, kumbe ndo mambo yako ya uchawi. Mtaani gumzo shakuwa tatizo, mama mkwe acha mambo yako, hayo ndo mambo yako ya uchawi. Tena naomba usinifunge, usinichawie, uniachilie kwa riziki zangu.
Mimi Kimoka nifanye nini? Mbona matatizo nayokutana nayo na umri wangu ni tofauti kabisa. Mke wangu nampenda na siwezi kuondoka mwenyewe huku bila ya mke wangu, kwa sababu hata yeye alinivumilia kwenye kipindi kigumu. Mungu Baba, nakuachia wewe, utajua nini cha kufanya.
Mume wangu, mbona umekuja muda mrefu na hata ndani hujaingia? Vipi, kuna tatizo?
Hapana, sijisikii kuingia ndani, najisikia kupunga upepo tu hapa hapa. Kwa hiyo hata usijali.
Sawa. Basi ngoja nikakuandalie maji ya kuoga kidogo, utakuwa sawa. Maana kuona hauko sawa.
Hata maji pia sihitaji. Sihitaji kuoga, nahitaji tu kupunga upepo hapa. Ila nikijisikia kuoga nitakwambia tu kaniandalie maji. Wewe endelea tu na shughuli zako mke wangu.
Sawa mume wangu, ila usikae sana hapa nje, uje ndani.
Nataka nihamie mtaa wa saba, sababu mama mkwe wangu ananiroga, nalia me. Mwanamke wangu umpe mikoba, yani nipende uwa pamoja na boga, utanisamehe. Yeah, samehe. Jamani kweli uchawi upo.
Mume wangu, mume wangu,
Kumbe kumeshakucha.
kumekucha muda tu na usitaki kuniambia kwamba ulilala hapa.
Aha. Hata sijui nimepitiwaje. Jana kuna vitu nilikuwa naviwaza usiku. Kwa bahati mbaya nikapitiwa na usingizi nikalala hapa hapa. Lakini hata usijali mke wangu.
Inaonekana wewe kuna mambo unanificha. Wewe ni mtu mzima, sitaki kukuchimba sana, ila akikufika shingoni maji utanishirikisha. Mimi ngoja niendelee nikakuandalia maji ya kuoga na chai ukapumzike.
Hata maji pia sihitaji kwenda kuoga kwa sasa. Ila tu kuna sehemu nataka nielekee. Nikirudi labda baadaye nitaoga.
Unataka tena kutoka? Yaani umelala hapo hapo, umeamka hapo hapo, unataka tena kuondoka. Sawa, pia hamna tatizo. Utakaporudi utakuta vitu vyote nimeshakuandalia.
Sawa.
Mama anamwangalia sana mume wangu. We mama, mbona muangalia mume wangu kiasi hicho?
Kuna sehemu anaenda na hiyo sehemu naijua. Ngoja tuangalie kama atafanikiwa.
Sehemu? Sehemu gani? Na kwa nini useme kama atafanikiwa? Jamani mama yangu, mimi hata simuelewi.
Samahani kaka,
Usijali dada yangu. Haya ni maji tu.
sikujua kama unatokea huku.
Sawa, usijali dada yangu. Haya ni maji na hizi ni nguo tu, zitakauka. Najua umefanya hivyo kwa sababu ulikuwa ufahamu kama kuna mtu anapita hapa. Kwa hiyo usitie shaka. Unaweza ukaendelea tu na shughuli zako.
Asante ndugu yangu.
Shikamoo mama.
Sitisha safari yako na urudi nyumbani.
Safari? Kwani mama mimi nimekuambia nasafiri?
Najua kila kitu kuhusu safari yako na huu ndio mwisho wako.
Ni nini unafanya hiki? Amekukosea nini ukijana wa watu? Kwa nini unataka kumpeleka kwenye masuala yenu ya kichawi?
Chendu, kwa nini unapenda kunifuatilia na mambo ambayo hayakuhusu? Kwa nini?
Ili linanihusu. Mimi ni mtibabu, ni mganga wa kienyeji, naweza kumsaidia yoyote mwenye shida, na huyu ni mmoja wa wateja wangu. Sintokubali kuona hiki unachokifanya. Nitakwenda na wewe sambamba.
Yaani hii inaitwa zaa usiitwe mgumba. Yaani mtoto anachafua nguo kama hivi jamani. Mume wangu, hiki ninachokiona naota muda sio mrefu ulikuwa mazingira ya hapa hapa nyumbani. Sasa nashangaa na kuona wewe na huyo kijana. Unataka kuniambia ameangukia hapa nyumbani sasa hivi nilivyoingia ndani?
Naomba uniletee ile dawa yangu ambayo naitumiaga sana kwa watu waliopoteza fahamu, niweze kumsaidia huyo kijana.
Nimefikaje hapa? Na kitu gani kimenitokea? Jamani, kwa mara ya mwisho ninachokumbuka nilikuwa nazungumza na mama mkwe wangu. Sasa mazingira haya nimefikaje?
Kijana, una matatizo makubwa sana. Kuna binadamu ambao wanakuandama. Hivyo basi hautakiwi kupoteza muda zaidi ya kwamba ufanyiwe tiba ili uondokane na mitihani hii.
Sawa, nashukuru kwa kuamua kutaka kunifanyia tiba. Lakini na vipi kuhusu mke wangu?
Huyo mke wako ndo chanzo cha matatizo yako. Yeye ndo sababisho kubwa. Hivyo unatakiwa pia kukaa mbali na mke wako, ikiwezekana uachane naye.
Hapana, kumwacha mke wangu haitawezekana kwa sababu nampenda sana naye naamini ananipenda. Lakini pia kingine ni mwanamke ambaye amenivumilia kwenye kipindi kigumu sana. Inakuwaje nikimwacha wakati huu? Mimi si nitaonekana msaliti? Hapana.
Acha tuanze tiba, ndio tutajua swala la mke wako. Sawa?
Mume wangu, mimi naona ulichomwambia kama hakiko sahihi, kumwambia achane na mkewe wakati anampenda. Sio kama nakuingilia kwenye kazi yako, ila muogope Mungu hata kidogo. Hiyo ni ndoa. Ndoa ni imetoka kwa Allah mwenyewe.
Ninachokiona mimi sicho nachokiona wewe mke wangu, ila nimekuelewa. Acha nianze tiba yako.
Kusema kweli nikupe pole sana kwa hiki ambacho ulichonihadisia na matatizo ambayo uliokuwa nayo. Mungu ni mwema mpaka hapo ulipofika, na umshukuru Allah. Usikose kufanya ibada. Tatizo ni zito sana na umeweza kulikabili bila familia yako kutambua. Ila tu hilo swala la kuondoka, mimi sidhani kama nitafikiana na wewe, kwa sababu mke wako hajui chochote na wala hana hatia yoyote. Je, ili tatizo lingekuwa limekukuta wewe, lingetokea katika familia yako, yeye angeondoka, wewe ungekubali?
Mimi nashukuru sana na nashindwa hata cha kusema kwa sababu kila siku matatizo yamekuwa yakiongezeka. Nikijaribu kupambana na tatizo hili, tatizo hili linaongezeka. Nikijaribu kupigana na tatizo hili, tatizo hili linaongezeka. Kwa hiyo kila siku nimekuwa mtu wa matatizo matatizo tu. Na asante pia kwa kunipa moyo.
Ni kweli yanaongezeka, lakini natakiwa ukiwa kwa Allah. Hata mimi unavyoniona hapa, mimi ni mtu mmoja ambaye naipenda dini yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa ni namba moja kuipinga kazi ya mume wangu, lakini watu wengi wakija wanafanikiwa na hiki anachokifanya, ila mimi sijai kukipendelea kwa sababu najua Allah ndio kila kitu. Ina maana nilikuwa na nikipata jambo huwa nampelekea Mungu wangu, nakaa chini na sali usiku wa manane, namuomba Mungu. Nimepiga vita sana hii kazi, lakini Mungu hakunipokelea madua yangu. Na wewe umefika hapo, umefanikiwa. Sasa mimi ninachokuomba, ndoa ni ya watu hawa, haina wazazi. Msijaribu mtu wa nje kuingilia katika familia yenu. Inatakiwa mkae mjue mnafanya nini, mtengeneze familia yenu. Huyo mama abaki na matatizo yake na nyinyi mfanye mambo yenu. Usije ukarudi nyuma.
Sawa. Unachokisema ni cha kweli kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wananipa moyo sana jinsi ya kupambana na haya matatizo. Lakini hata hivyo nimemisi sana mke wangu kwa kweli. Nimemisi sana, natamani hata kumuona. Sasa sijui nimsubiri bwana mkubwa Chendu ili mradi nimwage ama ninaweza nikaenda tu.
Unaonekana una upendo sana, ila nikisema umsubiri sasa hivi huyo mume wangu waga akitoka hana ratiba ya kurudi haraka. Yaani kawai kurudi masaa mawili masaa matatu. Sasa kufikiria sasa hivi umepata muda wa kutaka kwenda kumuona mwenzie, mimi sina budi tu kukuruhusu. Wewe nenda, ila usikae sana.
Uwahi kurudi hapa nyumbani. Na kama laiti atakuwa amewahi kurudi kabla yako, mimi nitamfikishia hizi taarifa.
Sawa. Nashukuru sana. Brother.
Eh? We nani? We trafiki kitu gani? Lakini hamna trafiki wa namna hii, trafiki mwembamba hivi. Unasemaje?
Brother, nilikuwa na shida kidogo, naomba unisaidie brother wangu. Nimekaa muda mrefu sana hapa, nilikuwa nasubiri hata mtu mmoja tu apite nimueleze shida yangu. Naomba unisaidie, kuna mdada ambaye anaitwa Shami, anakaa nyumba hii hapo. Mimi sihitaji kufika hapo, naomba ukaniitie tu, ndio hiyo ndo shida yangu kubwa brother.
Ushami unamtaka unafanyaje?
Hapana. Ananifahamu vizuri na mimi ni mtu wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu, shida yangu ni kwamba mimi sihitaji hapo tu kufika. Naomba uende ukaniitie.
Wewe unataka kunitumia mimi kama chambo wewe. Mimi na haraka zangu bwana. Naenda zangu huko. Nimetumwa. Usione mbio mbio hizi nimetumwa. Wewe unaogopa nini? Au nywele hizi? Ndio, hawezi kukubali wazazi wake. Nywele hizi zimekuwa zimekunja maana sana. Kwa hiyo nikamwambia sasa.
Wewe ukienda kumwambia tu kuna mgeni anakuita pale barabarani, atakuja tu.
Wewe mgeni?
Mimi ni mgeni. Naomba ukaniitie. Lakini naomba kitu kikubwa pia unisaidie. Ukienda ukimkuta mdada ndio umwambie hayo maelezo ambayo nimekupa. Lakini ukimkuta mama mzee mzee mbibi hivi, naomba usimwambie chochote, wewe pita tu uondoke. Usimwambie chochote, uje uniambie tu kama umemkuta yule mbibi. Sawa?
Mdada ni mwite. Mama ni mwache. Haya. 1 minute. Huyu mama mbibi huyu. Si ndio huyu huyu? Mimi naenda kumwambia huyu huyu. Niambie kuna mama kuna bibi. Naenda kumwambia huyu.
Yajayo kwenye Kiraka.
Hao watu sijawaona hapa kijiweni. Karibuni siku ya tatu sasa.
Nimetumwa. Kuna kijana mmoja hivi yupo pale.
Amekutuma nini?
Mama, kwani kuna tatizo?
Hey, hey, Ace got the soul, speak knocking.
Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka.